Kwetu.
Purchase your tracks today.
It classic baby. It classic baby.
Hey, mi sina maneno mengi jamani, kila siku nakwambia kwetu kuna raha, kwetu kuna mambo mengi sana, kwetu ni kuzuri, kwetu kumechangamka, kwetu sisi sio kama tudaiwi, tunadaiwa, lakini tunajua tupambane vipi maisha yaendelee. Sisi kwetu tuna madeni ya aina mbalimbali. Tuna madeni ya mikopo, tuna madeni ya kodi za nyumba, tuna madeni ya mitunzo ya watu ya shughuli. Leo tuko wapi? Kwenye kwetu wapi leo? Huku ndio kwetu, kunaitwa Mbezi. Tupo Mbezi huku wanaita msikiti wa Warangi, maeneo ya huku ndio tupo leo. Tuna tamu, tuna watoto wa mjini wanataka kuvimbiana, kutambiana. Mtoto wa mjini siku zote haogopi stress, anacheza kwa raha zake. Mtoto wa kike, tafuta hela. Kila vyeo unaweza ukavipata, tafuta hela. Tupo na rais leo, twende ukajue rais anafanya nini, anatamba na nani. Mimi ni yule mtangazaji wako Sanura, nataka nikuambie leo kwetu kumenoga.
Kwetu.
Aha. Asante. Mtoto wa kike, mtoto wa mjini sharti ajue kuimba taarabu. Uongo kweli? Kama hujui kuimba taarabu, unaruhusiwa kumtaja ex wako aliyosema atakupangia na hajakupangia. Na ukimwona mtoto wa kike ajui kuimba taarabu, nyumbani kwake sabufa hana, anamiliki kiswaswadu, anacheza gemu la nyoka. Uongo kweli? Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu, binadamu tumuwezi.
Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu,
Twende DJ. Tunazungusha duara.
binadamu simuwezi,
Washari.
amejaa udhaifu.
Hatari leo.
Tunaishi nao tu,
Hatari leo.
ila roho zao chafu, binadamu simuwezi, amejaa udhaifu. Kama funguo la riziki ingekuwa mikononi mwao.
Hatari leo.
Kwetu.
Anaitwa Boss Lady sasa. Siwe mwenye malingo unamlingia nani? Mtu alokupa umaarufu mjini. Unaruhusiwa kuja kucheza na bosi wangu.
Wakituona na udugu wanavyonuna, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, hivyo vyote na wajue udugu wangu mwenyewe.
Ukiwa na cheti cha form 4 mkopo upati, uongo kweli? Ila ukimiliki cheti cha ndoa mkopo unapata, uongo kweli? Unaruhusiwa kumwangalia shoga yako ukamuuliza hicho kipochi kuna hela kuna ilizi.
Nimezaliwa mjini,
Wewe
wewe unauliziwa.
Siazi yako. Shoga mgaigai, shoga anamtaka bwanako, huyo sio shoga, huyo ni mtu mwenzio. Uongo kweli? Ukiwa naye kwenye maisha ni bora tu mpeleke baa, alewe, mpime ukimwi, baki na majibu yake. Kazi umbea tu, kisigino kimekomaa kaji wala kuvunjia nazi. Viatu vimetoboka kao pena baa, kazi kudiskasi maisha ya watu. Ukweli tuambiane, udugu baki. Nasema mengi, tuko live leo na Wasafi, mimi naogopa. Nimekuja, nimetoka mbali, nimetoka Madale, sija naondoka mguu mmoja uko juu. Asante, anaitwa DJ, sikutaji jina.
Kwetu.
Kwetu kutamu, kwetu kuzuri jamani, ukisikia kwetu ndio huku tunatamu, tunatamba, alafu tunaruka kwa raha zetu. Sisi huwa hatugombwi, tukigombwa sisi tunapewa hela. Unamuona hapa, unaweza kusema Mchina. Wanakuita nani?
Naitwa Mwarabu au Agnes.
Mimi nimesema Mchina, kumbe anaitwa Mwarabu. Kwa nini wanakuita Mwarabu?
I don't know.
Wewe unahisi kwa nini wanakuita Mwarabu?
Rangi yangu ya ngozi. Maybe.
Na Kiingereza kipo?
Yes.
Hebu mwambie wa mtu wa kwetu, mwambie kwa Kiingereza nakupenda, endelea kuangalia kwetu.
Nimwambie mtu wapi wa Wasafi?
Angalia pale, angalia pale, mwambie mtu wa kwetu, mwambie hivi nakupenda, endelea kuangalia kwetu kwa Kiingereza.
I love you, continue to watch Wasafi TV.
Wewe unataka kuwa mweupe Kiingereza ukijui, ili iweje? Hebu tuendelee kujua sasa. Shughuli ya leo ulikuja na mtunzo?
Hapana, mimi ni mwalikwa tu, nimekuja kwa jirani yangu akanialika, ndo nimekuja na mimi nikaja kujoin hapa.
Jirani kama jirani upolele lele. Shughuli umeiona watu wanatunzana. Wewe ushawahi kutunzana?
Hapana.
Kwa nini hujawahi kutunzana?
Yaani sina hobi hiyo, ila huwa napendaga kuja kushuhudia vitu kama hivi, huwa napenda tu kuja kuangalia na enjoy. Yes.
Lakini unawaambiaje wale watu ambao wanatunzana halafu hawana biashara za maana mjini?
Kwa kweli hiyo sio nzuri, kwa sababu kuna wengi wanafanya vitu kama hivi, inakuja inawakosti. Mtu anachukua mkopo, anafanya mambo kama hivi, inakuja inamkosti, anakuja anafilisiwa na hivyo. Kwa hiyo nawashauri wawe na mipango endelevu kwa ajili ya kutunzana.
Unamsikia?
Wasifanye vitu visivyokuwa na malengo. Yes.
Lakini wakati huo huo kuna mtu mwingine anaona kama mimi sijatunza, shoga yangu anatunza, nitaonekana kama kituko. Kwani wewe unahisi mwenzako akitunza wewe hujatunza, unaona unajiona?
Hapana. Hapana, sijajisikia vizuri tu kawaida. Kwa sababu kila mtu ana pande zake za maisha. Kwa hiyo mimi upande wangu wa maisha sio staili hiyo.
Sasa waambie wale wamama ambao wakiachiwa hela na waume zao wapike vyakula vizuri hawapiki, wao wanaenda kununua sare.
Mimi ninawashauri, yani sherehe zipo na afya ni muhimu kwa afya zetu. Yani kula ni kupo na shughuli zinaendelea. Tule vizuri ili afya zetu ziimarike, magonjwa mengi kwa sasa.
Basi bila kuchelewa kabisa, naenda kumleta rais wangu alionisimamisha hapa na kunichagua. Anaenda kumtunza ndugu yake, udugu wake, kipenzi chake, rafiki yake. Nataka rais wangu utambe uonyeshe kama wewe kweli ni rais wa Makondeni. Iga umie. Uwezi umoto wewe. Rais siku zote ni mmoja. Basi kwa heshima na taazima kabisa, naomba diji wangu kwenye mashine na kukubali. Naomba sasa uweze kuniletea rais wangu Joy. Taratibu rais wangu, taratibu. Roho zenu zinalipuka. Mungu kamjalia. Naomba tuhesabu, naomba tuhesabu, naomba tuhesabu. Wasimamia kucha mpo.
Wetu.
Habari yako?
Nzuri.
Kama tunavyokuona upo lele lele kwenye shughuli. Shughuli ni ya nani?
Shughuli ya Mama Sefu ila maarufu anayempelekea mizigo ni Joyce Banda, ambaye alifunga mtaa, alifunga sare zake mjini, alifunga vijora vyake mjini, ambaye anaitwa Joyce Banda, ambaye ni Mama Mandonga, hakuna mwingine zaidi yake.
Umesikia? Watoto wa mjini wana majina yao, alafu yamesimama lele lele. Tunakuona na wewe. Lani umeleta mzigo na wewe?
Eh?
Na wewe umeleta mzigo?
Mimi sijaleta mzigo, mimi chawa wa Mama Mandonga.
Chawa kama chawa. Wamezoea kukuita jina gani chawa?
Mimi niko chawa, niko live, naitwa Mama Kichuya, ni mmoja tu.
Mama Kichuya yule mcheza mpira? Mama Kichuya yule mcheza mpira?
No, mwanangu anaitwa Mama Kichuya originari, ndo anayojulikana Mbezi nzima, Msigani yote.
Watoto wa mjini wanasema wanacheza na watoto wa mjini wenzao. Huyo udugu wako wewe ni mtoto wa mjini kweli au wa kuiga?
Ni mtoto wa mjini.
Wale wanaosema watoto wa mjini, sifa ya kuwa mtoto wa mjini hasa unayojua ni ipi? Sifa kamili mtu aseme huyu kweli ni mtoto wa mjini ni ipi ambayo shoga yako anayo?
Mtoto wa mjini analipa kodi mwenyewe, anajishughulisha, hatembei na mume wa mtu. Mume wa mtu kamfuata mwenyewe, anakula naye, lakini hamuhitaji mume wa mtu kwa sababu anajishughulisha kwa pesa zake.
Mjini kwetu sisi maneno ndo kama hayo, tunatamba na maneno. Sikiliza ujumbe wakati unakuona mwenyewe na vikope vyako. Hivyo vikope umebandika wapi shoga yangu?
Nimebandika malamba kwetu, malamba mawili kwetu.
Wapi? Huku watu wanajua siku hizi kujipodoa gharama, wewe umebandika kwa bei gani?
Nimebandika kope kwa shilingi 10,000 tu, sio gharama.
Si unaelewa, tunajigharamia. Kope peke yake 10,000. Hujapodoka wala nini, kope tu 10,000.
Oh, siwezi kujipodoka, sura yangu yenyewe inalipa.
Nywele yako inaitwaje?
Inaitwa Havana. Havana.
Umesuka huko huko au umeenda sehemu maalum kusuka?
No, hapa hapa.
Watoto wa mjini wanasema siku zote ukimwona tajiri anatembea na pochi inamiliki pesa. Pochi kama tunavyoiona ina pesa za mtunzo, pesa za vikoba au pesa za nini?
Nimebeba pesa za rais wangu Joyce Banda, ameshatunza.
Watu wanatembea na marais wao na wanabeba mizigo kwa ajili ya marais wao. Wao unamiliki nani? Hapa ndio mjini, kila mtu mtu na kila mtu ana mtu wake. Ulivyomuona dada mwenye utu wake amebandika kope kwa 10,000 sababu pesa anayo. Tafuta hela, punguza chuki, tafuta hela.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. It classic.
Wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, wakinuna na wanune, wakivimba wapasuke, hivyo vyote na wajue udugu wangu mwenyewe, iwaume iwakere, udugu wangu mwenyewe.
Wanaitwa mapacha watatu. Asante, asante.
Jamani, udugu bila
Biza biza bina. Wanaitwa mapacha wawili.
wakituona na udugu wanavyonuna, naona fitina bila
Basi tuenda sasa.
wakituona na udugu wanavyonuna, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakiniona na mpenzi wanavyofurahi, wakinuna na wanune, wakivimba. Sasa niacheni nitambe leo,
Na udogo wangu,
niacheni nicheze jamaa.
na udogo wangu.
Sasa niacheni nitambe leo, niacheni nicheze jamaa.
Anaitwa mama mchezo, mwanamke mwenye rangi moja, mwanamke mwenye kujiamini, anacheza na ndugu yake. Wanaitwa kampani ya Mama Fei kwa kweli Manzese. Oh. Anaitwa Mama Fei DJ. DJ niangalie. DJ nipe utamu. Anaitwa tajiri Mama Fei sasa. Hata Mama Zai twende chachapo. Mama Masela anajiandaa. Mama Zai tajiri. Mama Zai boss lady. Tulia wewe mtumishi Mama Zai. Anaitwa Mama Zai. Anaitwa Rais wa mtaa boss lady.
Kwetu.
Kwetu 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 jamani, kwetu kama tulivyokuambia sisi raha sana. Sisi tuna watu kwetu raha.
Tayari haya.
Mbezi tupo na tunaendelea kuwepo. Nipo na mdada hapa mrembo kabisa kama unavyomuona. Ah, hiyo kope yako umebandika dada.
Usione sikuiti,
Hii mbandiko.
Mbandiko. Mbona imekaa kama yako?
Sura na makeup na sura.
Eh? Waambie wale waliokuwa hawana sura za makeup sasa.
Hilo lao. Sasa mimi la kwangu hili mweusi ni mmoja tu.
Imekufika ukae ukijua makeup na sura. Hebu niambie, leo shughulini upo kama nani hapa?
Hapa nipo kama dada wa Soila.
Dada?
Wa Soila.
Dada kama dada, leo ulileta mzigo au umekuja kucheza tu?
Hapa leo tulileta mzigo, nilikuwa nimemsindikiza mama yangu.
Shughulini kuna majungu, shughulini kuna umbea. Shughuli yenu je, ilikuwa na maneno yote uliyasikia?
Ilikuwa na maneno shughuli la shughuli maneno. Maneno yalikuwa kama yote.
Haya, wale waliosema unawajua au uliambiwa tu?
Unayasikia tu, huyu kaongea hivi, huyu kaongea vile. Lakini majali ya shughuli hii ndo kama hii ipo uwanjani, inaipo na itaendelea kuwepo na ndo inakaribia kuishi ndo mwishoni.
Hebu watumie message wale wazushi walosema maneno kwa ajili ya shughuli, na leo shughuli ndio ishafanyika.
Yaani wazushi wasema shughuli haitofanyika, hatopata, sisi vijana sasa tumekata, nguo tumeshona, kama hivi tumebadilisha badilisha, shughuli tunayo, tunatamba nayo mpaka dakika hii.
Naomba niseme tena, hii nguo ya ngapi umebadilisha?
Hii nguo ya sita nayo mpaka dakika hii toka nimeanza, vijora vitatu, magauni matatu.
Vyote hivyo kwa ajili ya shughuli moja.
Yote kwa ajili ya shughuli hii, nimevaa, nimevua, nimevaa, nimevua. Akiingia huyu navaa, akiingia yule navua.
Kwa nini umebadilisha namna hiyo?
Kwa sababu kila mtu pambe yangu. Akiingia huyu pambe yangu, akiingia yule pambe yangu, basi pambe tu.
Haya, sasa tunataka tuwaambie walio wasioziweza shughuli alafu wanachamba shughuli za wenzao.
Yaani wale ambao hawawezi shughuli jamani, useme shughuli ya mwenzio, shughuli ya mwenzio nayo pia imefanya jambo, kafanya akatumia gharama nyingi kufanya shughuli yake, alafu wewe unakuja unaongea ongea. Mwingine shughuli kama hivi hapa imeisha, baadaye anakuja anaongea, sio vizuri. Mtu kashafanya shughuli yake katumia magharama hapa. Kwa hiyo mtu baadaye anakuja anaongea, oh, kafanya shughuli mbaya, sio hajapendeza. Wao waliopendeza wako wapi? Kama sisi hatujapendeza, waliopendeza wajionyeshe. Kwa hiyo hata sisi pia tumependeza vile vile. Na shughuli imefanya kama hivi unavyoiona, mataa kama yote lele lele.
Mimi niseme nini na wakati maneno umeyasikia? Usijitie uziwi bibi, unaambiwa wewe. Sasa watoto wa mjini siku hizi wengi wanapenda kutumia maroshe, ni mama kila mtu mweupe. Kwa nini wewe umechagua kubaki na rangi yako?
Mwenzangu mimi nimechagua nibaki na rangi yangu kwa sababu kwanza, yani mimi vile vipodozi viki, si huyu kanunua kipodozi hichi, si kanunua kipodozi kile, wakianza vile kujiwasha, mimi ndo vile ninavyoogopa. Ingekuwa sio vile angenunua, lakini wakianzaga naogopa.
Waambie sasa wale wasiojiamini kubaki na rangi zao.
Kwa kweli wasiojiamini kubaki na rangi zao, mimi ndo nimeamini na nijiamini, nimejiamini mpaka mwisho. Na rangi yangu, na kope mama nywele. Sina wigi, na nywele natural. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwetu.
Kwa ubavu unanijua na maneno. Sasa leo niko live. Uko live kama safi. Hizo eka sasa. Hatari. Mama Rajabu anaingia na loi, loi kama loi. Mama Rajabu atakuwa na loi kama loi.
Yako wewe soda, chipsi na nusu kuku. Kama kuna la ziada basi unapewa buku. Kama kuna la ziada basi unapewa buku. Waliki utanishinda unabao zoa zoa. Waliki utanishinda unabao zoa zoa.
Tucheze chapchapu twende.
Upanga pangua, bandika bandua, nyakua nyakua, si kwa wangu mimi.
Hatari.
Ujipelekesha, wajihangaisha, utajichokesha, dada umechina.
Dada ume. Tamba mtoto wa kike. Tamba mtoto wa kike mwenye kuhudumiwa. Tamba.
Upanga pangua, bandika bandua, nyakua nyakua, si kwa wangu mimi.
Inaitwa tetemeko la jiji Mr. Burudani. Twende. Tamba.
Kujipelekesha, wajihangaisha, utajichokesha.
Uta nini?
Mtoto wa mjini wewe, unaonekana upo lele lele, sio shida zako. Mtoto wa mjini,
Black Beauty, mwanamke mwenye rangi moja.
Twende chapchapu DJ wangu ni.
mwanamke mwenye rangi
Rangi moja DC wa Magomeni Court, alafu sina baya sina haya.
sio nani? Sikiliza ujumbe huo. Mtoto unayemiliki rangi yako moja, alafu unakuona pia hata hujajipodoa podoa leo.
Sio shida zangu, makeup sio shida zangu, mimi kope
Hapo umebandika kwako?
nimebandika.
Umebandika? Bei gani hiyo?
10,000 tu.
Amebandika 10,000.
Sina mbambamba.
Wigi lako nalo kakudesign ya nani?
Myself. Mwenyewe mwenyewe.
Ongea kama mwanzo kwa Kiingereza nikisikia.
Myself, myself, myself.
Leo kwenye shughuli umekuja kwa nani? Maana nasikia kuna watu makundi tofauti. Wewe umekuja kwa nani?
Dada yangu mlezi alonilea, alinifundisha kupika, alikuwa bosi wangu. Sasa hivi dada yangu anifundisha kupika, nilikuwa sijui kupika. Sasa hivi najua kupika alhamdulillah. Kwa hiyo dada yangu mlezi.
Ambaye ndo nani rais?
Rais no, mwenye shughuli mwenyewe.
Mwenye shughuli mwenyewe. Leo tunasikia rais amekuja hapa kama rais. Wewe unamjua rais vizuri?
Namjua anaitwa Joy Banda aka rais wa Msigani.
Ili uwe rais na vigezo vyake, mtu anatakiwa awe na vigezo gani?
Uwe na pesa, ukivaa upendeze, ukitunza uwe na mitunzo ya kueleweka. Hataki rais nyaunyau, hataki rais akifanya cha anadondoka. So shida zetu. Rais uwe na nywele original, rais uwe umeolewa, rais uwe na kazi, rais usidange. Ukidanga wewe sio rais. Kama hujaolewa wewe sio rais. Ukikopa mtunzo kwa mtunzo wewe sio rais. Rais akopagi.
Si umesikiza vizuri hayo maneno?
Ndugu wangu,
DC unamjua? Ndio aliyetoka sasa. DC unamjua?
Ndio mimi hapa DC wa Magomeni Kota, sina baya. Unapokuja ninavyokupokea. Napenda ugomvi kushinda kula.
DC huyo nimemtoa DC lakini hatujamaliza. Huku kuna watu wengi sana. Subiri nimlete mtu na mji wake, subiri nimlete mtu na watu wake. Mwanamke tumekuona upo kamili.
Mimi ndo kawaida yangu. Ndo kawaida yangu.
Wanakuita rais.
Wananiita rais wa Makondeni.
Anayetaka kushindana na rais, vigezo vipi awe navyo?
Vigezo awe anarudisha mizigo, la kwanza. La pili ananijali, tunajaliana. Cha nne, sina maajabu yote. Yaani kila mtu mizigo yake mimi namrudishiaga.
Kwa hiyo anataka kushindana na rais awe na vigezo vilivyokamilika.
Vilivyokamilika. Yaani ananifuata na mimi namfuata.
Anavyotaka, Anavyopenda,
Na mimi ninavyotaka. Na mimi ninavyopenda.
Rais, tumeona matusi yako, lakini kuna watu wanatamani kukujua vizuri. Unaitwa nani? Majina yako kamili?
Naitwa Joyce Banda Kanjenje, mtoto wa Mbezi, nimezaliwa Songea.
Wewe ni mtu wa Songea?
Mngoni.
Haya, Wangoni na haya mambo wapi na wapi?
Ndo hapo, ndo jiulize.
Ilikuwaje Mngoni wewe hasa ukaingia kwenye mambo ya pwani nginja nginja?
Napenda ya mambo. Napenda kutunzana.
Kwa hiyo haya mambo kumbe hayana ukabila. Haya mambo kumbe hayana ukabila wala udini.
Hayana ukabila wala nini. Mtu yeyote tunatunzana na mtu yeyote anavyotaka, sisi tunampa mizigo yake na mimi ninavyompa mtu mizigo yake na yeye ananipa.
Kama ulivyomsikia ni mtoto wa Kingoni, lakini ndio rais wa huko. Rais lazima anakuwa na wapinzani. Wewe una wapinzani wako?
Na wapinzani na wabunge na wenyekiti wapo wote huko wamezagaa.
Yaani wale, acha wale wanaokufuata wewe, wapinzani wako wanaokupinga wewe wapo?
Hamna. Hamna mtu anaonyeweza mtaa. Waulize mtu yoyote.
Wanakuheshimu.
Na wananiheshimu na yani hawana mtu yoyote ambaye ananiweza.
Wanakuita rais wa wapi?
Wa Makondeni.
Kwetu.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Kwetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.